Naam, kwa wale ambao wanaumwa asthma, leo nimewaletea vichocheo ambavyo vinaweza vikasababisha asthma kukusumbua na namna ya kujikinga na vichocheo hivyo ili asthma isikusumbue. Vichocheo hivi vinasababisha asthma ikusumbue mara kwa mara, lakini ukishavijua na ukajikinga, asthma haitakusumbua mara kwa mara. Hivi vichocheo vinasababisha njia ya hewa kuwa nyembamba, hivyo kupelekea asthma kusumbua. Ukiweza kuepuka hivi vichocheo, basi utakuwa na uwezo wa kucontrol asthma na kuishi kwa furaha. Na tuende kwenye njia zetu, tukianza na njia ya kwanza. Njia ya kwanza, tibu haraka magonjwa yote ya hewa ya njia ya hewa endapo utagundua umeyapata. Kama ukipata mafua, kikohozi, hakikisha unatafuta dawa, unameza mapema na unatibu, kwa sababu haya usipoyatibu yanakupelekea asthma yako kupanda na kukusumbua. Hivyo yatibu mapema endapo utagundua umeyapata. Kichocheo kingine ni kuvuta sigara. Usivute sigara kabisa. Watu wenye asthma wanaathirika sana kuliko watu wengine kwenye uvutaji wa sigara. Hivyo usivute kabisa sigara. Ufanyaji wa mazoezi. Inaonekana mazoezi kwa watu wenye asthma yanachochea sana asthma kupanda. Hivyo basi, kwa mtu mwenye asthma, kabla ya kufanya mazoezi hakikisha unameza dawa zako au unatumia dawa zako. Hii itakusaidia unapofanya mazoezi hii asthma isipande au isikusumbue. Kichocheo kingine ni baridi. Baridi imeonekana inachochea sana kupanda kwa asthma. Hivyo basi, kama unapumu wakati wa baridi, hakikisha unavaa nguo za kujikinga na baridi. Vaa nguo za kujikinga na baridi ili asthma isipande na utaishi kwa amani na kwa furaha. Kitu kingine, epuka kukaa sana na msongo wa mawazo, kwa sababu haya pia yanapelekea asthma kupanda. Pindi unapogundua una msongo wa mawazo, tumia njia mbalimbali kupunguza hayo mawazo ili ukae kwa amani. Pia hakikisha unaepuka kukaa sana kwenye vumbi au kwenye kutumia vitu vyenye kemikali sana. Hakikisha zile kazi zenye vumbi vumbi sana usifanye, kwa sababu zinachochea asthma kupanda. Pia kama vitu vyenye kemikali sana kama maperfume yale yenye harufu kali usitumie. Kwa kufanya hayo tu utaishi kwa amani na asthma yako kama vile hauna asthma, kama watu wengine tu. Kama una asthma na kuna njia yoyote moja hapo ambayo umeshawahi kuitumia au unaitumia na inakusaidia, tunaomba usaidie kuandika hapo kwenye comments ili na sisi tuendelee kujifunza na wengine waendelee kujifunza. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena.